Katika kijiji hiki cha Bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 nilijitosa kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020, niliibuka mshindi wa kiti hicho. Ni dhahiri kwamba nisingeweza kupata nafasi nyingine ya kuingia bungeni pasipo kura za wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Ninakushukuruni sana wapiga kura wenzangu kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kuwa mbunge. Na hivi leo waheshimiwa wabunge wenzangu wameona ninafaa kuhudumu katika nafasi hii ya spika. Asanteni sana wana Mbeya Jiji. Kwa nafasi hii pia napenda kuwashukuru wagombea wenzangu ambao wote tumepata fursa ya kusimama mbele ya bunge hili tukufu siku ya leo. Yote hii ni kutokana na kwamba hawa ambao wamejitokeza wametumia nafasi yao ambayo katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Ni imani yangu kwamba baada ya spika mpya kupatikana tutaungana sote kwenye safari yetu ya pamoja ya kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu iwe imara kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa pamoja tuijenge Tanzania yenye umoja na mshikamano chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na viongozi wetu wakuu wa pande zote mbili za muungano.